Mpendwa mtazamaji, ni kukaribishe tena katika kipindi hiki maalum ambacho ni kwa ajili yako wewe ili kuweza kupata faraja, kupata maonyo, lakini pia na kuelewa kile ambacho Mungu anahitaji katika maisha yako. Tunaishi wakati ambapo tumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinawakumba watu. Nikukumbushe ya kwamba changamoto yoyote ambayo unaiona katika maisha yako leo sio mpya. Ilishawahi kutokea kwa watu wengi sana waliopita zamani. Kwa hiyo ni busara wakati mwingine kujifunza kwa wenzetu waliopita ili tuweze kuona kwamba walitokaje katika changamoto ambazo walizipitia ambazo zinafanana sana na hizi za siku hii ya leo. Leo nahitaji tuangalie somo muhimu sana ambalo linasema, je, mtoto wa Mungu anaweza kupata matatizo? Mtoto wa Mungu anaweza kupata matatizo? Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, nakushukuru katika siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye katika masaa haya unagusa maisha yake kupitia somo hili. Mpe nguvu ya kuelewa, mpe nguvu ya kutafakari, na apate kuinuka pale alipo kwa utukufu wako, aweze kuinuka kiroho, kimwili na kiakili. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Katika maswali magumu ambayo watu wanapenda kujiuliza, mojawapo ni hili: unapompokea Yesu, kwa nini wakati mwingine pia unapitia changamoto? Sasa changamoto ziko katika sura mbili ambayo natamani uweze kuzielewa. Sura mbili au tatu, lakini huenda leo nikaongelea mbili zaidi. Sehemu ya kwanza ni changamoto zile ambazo ni sehemu ya maisha ya kawaida. Nikisema kawaida ni kwamba Mungu ametuumba tuwe viumbe creative, viumbe ambavyo vina ubunifu. Mungu hakuumba robot. Kwa hiyo wakati mwingine ili tuweze kutambua vitu vilivyoko ndani yetu, kuna mambo inabidi tupambane nayo ili kutumia ule ujuzi ambao Mungu ametupatia. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Kwa mfano ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia mwanadamu amempa bustani ili ailime. Kwa hiyo kitendo cha kulima bustani sio laana. Hiyo sio changamoto, ila ni kutimiza kile ambacho Mungu amehitaji mtu akitimize. Ndivyo Mungu anavyotaka iwe hivyo. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba kazi ni changamoto, kazi ni mbaraka. Mwili wako umeumbwa ili uendelee kufanya kazi ili uishi. Ukikaa bila kufanya kazi, kama hauko active, utakufa. Kwa hiyo kulima sio changamoto, kutengeneza bustani yako pale nyumbani sio changamoto, na sio nayo iongelea hiyo. Naongelea mtu ambaye umejaribu kufanya kila unachokifanya lakini hakiendi. Naongelea mtu ambaye umetimiza kusudi la Mungu ambalo linasema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa lugha nyingine, umeingia kwenye ndoa lakini kuna mambo hayaendi, unapata msongo. Naongea na wewe, ndio habari ambayo tunasema hapa. Naongea na mtu ambaye umepata ugonjwa ambao umetumia kila dawa na imeshindikana, upo kitandani, huna majibu na hujui ufanyeje. Naongea na mtu ambaye wewe umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulitarajia baada ya kumpokea maisha yatakuwa mazuri bila shida yoyote, lakini umekuta ni kinyume chake. Swali, je, mtu aliyempokea Yesu Kristo anaweza kupata changamoto? Kuna changamoto ambazo zinatoka kwa shetani. Upate kulielewa hili, zinatoka kwa shetani. Mfano, Ayubu alikosa kitu gani? Ayubu hana kosa lolote. Kosa la Ayubu ni lipi hasa? Ni kwamba tu shetani alikuwa anamuonea wivu Ayubu na akamwambia Mungu kwamba Ayubu anakuabudu, anakucha wewe, anakuheshimu kwa sababu umempa kila kitu, ni tajiri. Na kila tukijaribu kuharibu vitu vyake tunakuta umeweka ugo wa moto, kuna ulinzi huko pale. Lakini siku Ayubu akiingiwa na umaskini na magonjwa atakutukana. Mungu akasema kama ni hivyo ruhusu, nimekuruhusu, nenda kafanya hivyo. Maana Mungu anajua Ayubu anampenda Mungu kutoka moyoni, sio kwa sababu ya mali. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anajiuliza kwamba nimemkosea nini Mungu? Maana na yeye dhana yake ilikuwa ni kwamba watu waliomkosea Mungu ndio wanaopata adhabu. Marafiki zake pia nao walifikiri ya kwamba watu waliomkosea Mungu ndio wanaopata ile shida. Lakini Mungu alikuja kuthibitisha kwamba Ayubu alikuwa mkamilifu na mwenye uelekevu, aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. Kwa kuna wakati unapitia magumu, si kwa sababu unaadhibiwa na Mungu, ila ni kwa sababu shetani amekuonea wivu. Na ukiwa imara katika hili na kutangazia, malipo yake ni zaidi ya yale uliokuwa nayo mwanzo. Sikiliza hii.
Kundi lingine la changamoto ambazo zinaweza kuja kwenye maisha ni pale ambapo mtoto ambaye unamcha Mungu umeenda mbali na Mungu. Sawa na mtoto wako pale nyumbani amekosea. Mtoto wako anakosea, unamwambia kila siku usirudi usiku. Unamwambia haya makundi ulionayo hayafai. Hasikii. Ni katoto kadogo labda kana ni kijana ana miaka 14, 16, 18 ndio kameanza kupevuka hapo. Kwa hiyo kanajidai na kenyewe kamekuwa sawa sawa. Kwa hiyo inakubidi saa nyingine kama mzazi unaanza kutumia njia za kumrudi. Akiwa mdogo unachapa viboko. Kuna wengine wanatumia tekniki ya kuwanyima chakula cha usiku, maana kenyewe kanakuja saa 4 kama baba mwenye nyumba na kanataka kaachiwe chakula. Kwa hiyo kuna saa mnakanyima ili kajifunze. Hizo ni changamoto. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye unamnyima chakula, huna lengo ya kwamba labda umuue, lakini lengo lako ni kwamba uweze kumweka vizuri arudi katika mstari. Na hivyo ndivyo wakati mwingine Mungu anafanya kwetu sisi. Kuna wakati tunatoka nje ya mstari wa Mungu, na kwa sababu ni watoto wake hawezi kutuacha hivyo tu. Yaani haina maana kwamba hakuna mzazi ambaye kwenye familia yake mtoto anakosea na hawezi kumwadhibu. Kumwadhibu haina maana kwamba unamuua. Ile sio adhabu ya kuua au ya kuharibu, ni kumrudi. Ndio maana napenda zaidi tutumie neno kumrudi kuliko kumwadhibu, kwa sababu adhabu katika akili yetu tumejenga ile dhana ya shuleni unapoadhibiwa, umejenga ile mateso na chuki jinsi ulivyo, lakini Mungu anamrudi mtu sawa na ng'ombe au kondoo ambaye anakwenda nje kula kwenye mazao ya wengine, alafu ile fimbo ya mchungaji inampiga, haimpigi ili muue, inampiga ili kumrudisha. Ni kwa usalama wa kondoo. Kwa unaposema Mungu anamrudi mtu kupitia changamoto za maisha, wakati mwingine ni kwa usalama wako mwenyewe. Mungu hana hasara, yeye ni Mungu, hawezi kuanguka. Wewe ndiye mwenye hasara, lakini kwa sababu ya upendo wake kwako ndio maana anakurudisha katika mstari. Sasa tuangalie kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 fungu la 12, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanaye ampendezaye. Sikiliza, kumbe ukitoka nje ya mstari wa Mungu na ukapata mambo ambayo yanakukumbusha kwa Mungu, ni ishara ya upendo. Wakati mwingine unaweza ukaumia, lakini kumbe ni ishara ya upendo. Kama vile wewe ukiwa mdogo ulivyokuwa unachapwa na baba yako, ulikuwa unamchukia baba wakati ule, lakini sasa hivi kwa sababu umekuwa mtu mzima, ndipo unaanza kukumbuka ile adhabu ya baba ilikuwa ni nzuri. Nitoe mfano. Sisi nyumbani kwetu tumezaliwa wa kiume wote, na ukitoka shule umerudi pale nyumbani hukuti chakula. Sio kama kizazi cha leo unakuta kuna chai, kuna mkate, sio kuna nini. Sisi hukuti. Kwa hiyo inakubidi we mwenyewe sasa ujiongeze. Utakuta kuna mihogo iko hapo mikavu, utwange kwenye kinu mwenyewe, au labda kuna unga au kuna mboga. Lakini kitendo hicho kwangu leo mimi kama mtu mzima kimenikuza hivyo na kimenisaidia, najua kupika. Kwa hiyo nyumbani kwangu awepo mke wangu asiwepo, ninajua kupika mwenyewe. Lakini wakati ule kwa wazazi wangu nilikuwa naona kama vile ni kero, kumbe ina msaada kwangu. Angalia Mithali 13 fungu la 24 anasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Kwa kumbe ukidekeza mtoto maana yake humpendi, ila ukimfinya ni ishara ya upendo. Hebu sikia, kuna saa Mungu anakufinya, sio kwamba hakupendi. Ina maana kwamba anataka urudi kwenye mstari, hataki kukupoteza. Waebrania 12 fungu la 6, Biblia inasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Sio kila hasara ya biashara ulioingia ni kwamba Mungu anakuchukia, na hakuchukia hata siku moja. Ila kuna wakati biashara yako hiyo ilikupa kiburi, na hicho kiburi kilikuwa kinakupeleka kuangamia, lakini unapendwa kule mbinguni. Kwa hiyo kuna saa Mungu akaruhusu magumu ya kupata kwenye biashara kama kafimbo kakurudisha kwenye mstari. Ulipokuwa katika maisha mazuri ulijisahau ukapitiliza. Mtu mmoja alicomment kwenye YouTube baada ya kuona somo moja ambalo nimefundisha kuhusu kumtukuza Mungu katika kila kitu, akasema, mchungaji, leo nimeelewa, nina mtu ambaye aliniambia Mungu wake wa kwanza ni kazi, maana inampa kula. Hasa huyu mtu kuna siku hiyo kazi itapotea ili ajue Mungu ndiye anayetoa kazi. Sasa Sasa hii huwezi kusema kwamba eti Mungu hampendi huyu mtu, ila anampenda. Kwa hiyo Mungu imebidi atumie fimbo kumrudisha kwenye mstari. Kuna mtu alikuwa anapendwa kama Daudi. Nyie ni mashahidi, tumesoma sana kwenye Biblia. Daudi Mungu anamtaja, anasema ni mtu anayefurahisha moyo wangu. Yaani Mungu anampenda kutoka moyoni, lakini bado alichapwa. Na kuchapwa kwake ni kwa sababu Daudi na yeye alikuwa anajisahau. Pamoja na kupendwa, lakini kuna wakati anajisahau. Pamoja na kuwekwa mafuta na Mungu mwenyewe, lakini kuna wakati alijisahau. Hata wewe umebatizwa, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna wakati unajisahau. Wewe si ni shahidi, kuna wakati mwingine hata kanisani unaenda pale ambapo una matatizo. Hata kufunga na kuomba kwenyewe unafunga pale ambapo una matatizo. Lakini umekulia katika familia ambayo inamjua Mungu. Kuna saa inabidi itumike fimbo ya kukurudisha katika mstari ili Mungu asije akakupoteza. Hebu msikie Daudi anavyosema kwenye kitabu cha Zaburi 119 fungu lile la 71. Anasema hivi. Anasema, ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Daudi alipitia mateso mpaka anasema wakati ametoka kwenye yale mateso sasa ndipo anasema nimeelewa, ilikuwa vyema ulinitesa, maana katika mateso hayo sasa nimejifunza amri zako. Sikiliza rafiki yangu unayenisikiliza sasa hivi, unanitazama, Mungu anakupenda sana, na kuna baadhi ya mambo ambayo umeyapitia ni kwa sababu Bwana anahitaji akurudishe katika mstari. Mungu anakupenda sana. Sikiliza fungu la 73 katika Zaburi 119, anasema, mikono yako ilinifinyanga ikanitengeneza, unifahamishe nikajifunze maagizo yako. Mojawapo ya ishara ya kwamba Mungu anakujali na kupenda ni kwamba alikufinyanga, alikutengeneza. Na kwa sababu alikutengeneza na wewe ni wa thamani kwake, hataki akupoteze, anataka akurudishe katika mstari. Rafiki yangu unayenitazama sasa, wakati wa changamoto zako, kumbuka kumheshimu Bwana na kumtukuza. Wakati wa changamoto zako, usikubali kumtukana Mungu, usimdhihaki, usimlaumu, ila mwambie Bwana, nifundishe maagizo yako, nijue kwa nini umeruhusu hili, ili nisirudie makosa. Bwana kubariki unapotafakari hili na kubadilika katika maisha yako. Mungu akutengeneze tena. Usichukie unaporudiwa na Bwana, bali tulia, ujifunze ulikosea wapi. Mungu akubariki.